Laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana.
Nyie, toa heshima kwa Malkia. Si ni mimi Malkia ajaye wa himaya hii.
Yaani wewe uje kuwa malkia kwenye himaya hii? Ama kweli lazima uote ukiwa umelala. Unaweza ukaota ukiwa umesimama kama hivyo ulivyosimama wewe.
Umekosa kazi za kufanya eh? Kama umekosa kazi za kufanya, njoo tusaidie kutwanga.
Hiyo kazi ya vijakazi wangu pale tu nitakapokuja kuwa malkia. Alafu nimekuja na mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni hilo, si muda mrefu nakuja kuwa malkia. Na jambo la pili kuhusu yanayoendelea hapa himayani, msababishaji ni chifu.
Vipi awe chifu?
Alafu pombe gani? Mdibo, kazi au laka?
Hamwezi kuniamini, ila huo ndio ukweli. Inavyosemekana, chifu amekosea masharti na kuvunja ahadi ambayo aliwekeana na mizimu baada tu kupatiwa mtoto.
Haya mapya kabisa.
Mimi huyu si. Inawezekanaje chifu asababishe haya yote kwenye himaya hii?
Nyinyi hamshangai jana chifu alivyosema anaenda kwenye mizimu kufanya matambiko. Je, mmeona mabadiliko? Mizimu imekasirika na kukataa hayo matambiko yao. Mkae mkijua habari ndio hiyo, na msisahau kuwa mimi ndiye malkia ajaye.
Hivi kweli huyu?
Maneno yake yana ukweli ndani yake. Hebu tuone.
Chifu wangu mtukufu, mambo yanazidi kuwa mabaya,
Natambua kuwa mambo yanazidi kuwa mabaya hapa himayani, na sijui hatua gani nichukue ili kuweza kunusuru hii himaya.
na kwa taarifa niliyoipata, wanaimaya wameshatambua kuwa wewe ndiye uliyeleta hii laana.
Unasemaje mshauri wangu?
Ndiyo, wanaimaya wote wanatambua, hakuna siri tena.
Tufanye nini mshauri wangu ili tuweze kukomboa hii himaya?
Mi nafikiri turudi tena kwenye mizimu, nina imani watakuwa wamepunguza hasira zao.
Sawa, nitaufanyia kazi ushauri wako na nitaongozana na baadhi ya walinzi wangu. Walinzi wengine watahakikisha wanawakamata wale wote waliohusika katika kutoa taarifa za uongo.
Sawa chifu wangu, mi nakwenda.
Naona binamu unatazama mazingira ya himaya kwa mara ya mwisho ukiwa kama ni mtoto wa chifu.
Unamaanisha nini mbele yangu?
Ukiona kwenye himaya kukosa maji, kukosa chakula ni matokeo ya upumbavu na upuuzi wa baba yako. Tena yote ni kwa ajili yako.
Unaweza kutueleza mimi na babangu tunahusikaje katika hili?
Kulijua hilo. Baba yako alienda kwa mizimu kuomba mtoto ambaye ni wewe. Na baada ya mtoto kuna masharti itakiwa yafuate na kuna ahadi aliweka. Lakini baba yako alishindwa kutimiza ahadi aliyowekeana na mizimu. Ndio chanzo baba yako kusababisha kijiji chetu kuingia katika laana.
Limwamwa. Acha kuzungumza uongo.
Hata kama ukaumia, ila ukweli ndio huo, wewe ni mtoto wa mizimu.
Chunga mdomo.
Ukame pia na njaa, tunaangamia, tunachaka. Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana.
Naomba muende mkawatafute wale wote walioeneza hizi habari, na mkiwapata walete mwafungie mle kwenye sela. Mmenielewa? Mnaweza kwenda.
Nisamehe sana kama nitakuwa nimekukwaza, ila nahitaji ukweli kutoka kwako.
Ni ukweli upi binti yangu?
Baba, hiki ninachokisikia kina ukweli gani?
Ni kipi hicho mwanangu mpendwa?
Kuwa mimi ni mtoto wa kuombwa, na hiki kinachoendelea kijijini kinasababisha na upatikanaji wangu, kwa kuwa ulikosea masharti ya mizimu.
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni na nyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine.
Unaweza kwenda.
Tabu tunayoipata ielezeki, ukame pia na njaa.
Shida binti yangu, sina haja ya kukudanganya wala kukuficha. Ni kweli upatikanaji wako mizimu ilihusika, lakini sikufanya makusudi kuto kutekeleza masharti ambayo nilipewa. Hapana, ni hadithi ndefu kidogo, ila acha nikueleze nini kilitokea. Kwanza, huyu si mama yako. Baada ya kuzaliwa wewe, mama yako aliumwa sana, na kule mizimuni tuliambiwa ukifika miaka 7 nikupeleke, na pia ukifika miaka 14 nikupeleke vile vile. Ila nilishindwa kufanya hivyo kwa kuwa nilikuwa namhangaikia mama yako apone. Wakati huo wote wewe ulikuwa unalelewa na mama yako huyu, na mlikuwa mnaishi kijiji cha pili. Kutokana na hali ya mama yako, alisema kila akikuona anajisikia vibaya, na pia hata kumuoa huyu mama yako alihitaji nifanye hivyo. Na ilipofika siku moja usiku, mama yako aliniita, na baada ya kuitika wito alinitaka nisikwambie jambo hili, na hicho ndicho kilichonifanya nishindwe kutimiza masharti ya mizimu.
Baba, naomba unisamehe kwa kukumbusha kumbukumbu za miaka mingi ambazo zilizopita, ambazo zilikuumiza sana ndani ya moyo wako. Baba, ina maana huyu sio mama yangu?
Hey, sio mama yako. Na usijali binti yangu, kwani huu ulikuwa wakati sahihi wa kukwambia. Na kesho nitaenda kwenye mizimu ili kuzungumza nayo.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa binti yangu, unaweza kwenda kupumzika.
Mwange.
Karibuni sana.
Mama, huyu ndio yule binti niliyomtumia kusambaza zile taarifa katika himaya, na mpaka sasa nafuka moshi, na muda sio mrefu anakwenda kuwaka moto, atachimbika, watatafuta milango kutokea.
Mzuri. Na nategemea utakuwa mke wangu. Sieti. Enda kijana wangu.
Nimempenda sana na nipo tayari kuolewa naye.
Karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani. Maana sio muda mrefu nategemea utakuwa malkia wangu. Maana kijana wangu anaenda kuchukua himaya hii.
Asante mama.
Sasa mama, huyu itabidi abaki hapa, maana huko kwenye himaya walinzi wa chifu wanazunguka sana, wanakamata wana himaya.
Sawa. Umeniletea binti mzuri.
Nzuri. Sawa, ngoja mimi niende.
Pumue. Siku zingine. Panga. Mtoto mmoja kajua ongea mtu mzima mwenzio.
Sinaongea na mwanangu eti Janeti. Nataka nimfumue.
Mnatukamata
Sisi hatujui, tumamka kamata hao.
Ukitaka pata sicho huzuni na nyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengi, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata ielezeki, ukame pia na njaa, tunaangamia, tunachaka. Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji Ayo lana.
Inyai, hakikisheni mnawalinda vizuri. Mimi natoka.
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni na nyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa